Wiki iliyopita tulikuwa na somo ambalo lilikuwa linatusisitiza kwa sababu Mungu anapozungumza na sisi, nikasema kuna namna ambavyo anaweza akatukumbusha wajibu wetu. Inawezekana tunajua lakini tumesahau. Mungu anaweza akaachilia ujumbe ili kwamba nini? Atukumbushe. Lakini kuna wakati Mungu anaachilia ujumbe ili kutuonya. Kuna wakati mwingine anaachilia ili kutuonya. Inawezekana tumepita katika namna ambavyo ni ya ujinga, au tumepita katika namna ambavyo tunajua kinachopaswa kufanya, lakini nini? Tunaendelea kujidai kama hatuoni. Mungu anaweza akaachilia ujumbe wa kutuonya, lakini kuna ujumbe mwingine ambao Mungu anaachilia ili kutufundisha, kutufunua fahamu zetu. Akasema Yesu akawafunulia, akawafungua akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawafungua akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kuna wakati alikuwa anazungumza kwa mifano, lakini kuna wakati alikuwa anakaa anaelekeza maana ya yule mfano. Sasa hiyo ni ujumbe ambao anaachilia ili kumsaidia mtu kumjua Mungu zaidi. Kwa hiyo kuna wakati ambao Mungu anaachilia ujumbe kwa lengo la aina hizi tatu. Sasa wiki iliyopita ujumbe ulikuwa ni wenye kutusisitiza, kwa sababu siamini kwamba kila mtu ajue umuhimu au nafasi ya mzazi katika maisha yetu. Tuliangalia ujumbe ambao ulikuwa unasema nafasi ya wazazi katika kuachilia mema ya maisha haya. Na tuliangalia mambo mengi. Tuliangalia nafasi ya kwa nini nafasi ya mzazi ni muhimu. Tukazungumza mambo mengi kwamba mtu asipogundua nafasi ya mtu au asipoitambua nafasi ya mtu, kuna wakati anaweza akaichukulia poa, au kuna wakati ambapo anaweza asipe uzito wake, asipe heshima yake, alafu akajikuta ile nafasi avuni matunda ambayo yanatokana na ile nafasi, kwa sababu kila nafasi ina matunda yake. Kila nafasi ina matunda yake. Tukazungumza viongozi pia wana nafasi katika maisha yetu, na wazazi pia. Tulielezea kwa urefu ambapo sitaweza kurudi tena huko nyuma, lakini tukaangalia pia makundi ya wazazi katika namna mbalimbali. Kuna wazazi katika imani, kuna wazazi ambao katika mwili, kwa maana kwamba waliotuzaa kwa asili. Kuna wazazi pia ambao wenye rika sawa na wazazi na wazazi wetu, wale pia ni wazazi. Tukaelezea mambo mengi. Na leo nataka tuendelee mbele kidogo, tutalimaliza somo hili maana hatukuwa tumemaliza, lakini ninaamini Mungu anasema na mtu, anasema na watu, anasema na sisi kwa habari ya nafasi ya wazazi. Nafasi ya wazazi. Inawezekana sio nafasi ya wazazi wa asili, lakini inawezekana nafasi ya wazazi katika imani, katika imani. Kwa sababu moja ya kitu ambacho ni hatari katika kizazi chochote ni kuwa na kizazi ambacho hakikubali kulelewa, kuwa na kizazi ambacho hakikubali malezi, hakikubali malezi kutoka kwa wazazi, kwa sababu wazazi ni watu ambao wametangulia, na kwa hiyo kile walichokijifunza katika kutangulia kwao inapasa wakiache kwa watoto. Sasa inapofika wakati ambapo watoto hawakubali kulelewa, au watoto wanawadharau wazazi, watoto hawawaheshimu wazazi, maana nini? Maana kwamba kuna hatari ya kupoteza kile ambacho wazazi walikuwa nacho. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapowaangalia wazazi, tusione tu kwamba ni nafasi ambayo ni ya kawaida, tuone kwamba ni nafasi ambayo kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvipokee kutoka kwao. Kwa sababu hata wazazi katika imani leo hii, kama kusingekuwa na ile nini, ile namna ya wazazi kuwazaa watoto katika imani. Kwa hiyo kama kusingekuwa na namna ambayo wazazi wanapokea jambo au wanapokea kitu, wanapokea imani, wanapokea baraka, alafu zile kuna namna fulani nao pia wanabariki watoto wao, kusingekuwa na mwendelezo wa kile ambacho kimeanzishwa hata katika imani ya Kristo, katika Kristo, kwamba kuna wazazi ambao walizaliwa katika Kristo, ile imani pia nao kwa kupitia Injili wakawazaa watu kupitia Injili. Kwa hiyo ile imani ikazaliwa kwa wengine. Kwa hiyo ni muhimu sana tuelewe nafasi ya wazazi. Tusipoelewa nafasi ya wazazi, na sasa hivi kumekuwa na movement nyingi, kumekuwa na harakati nyingi katika kizazi hichi. Tunaona mara sijui Generation Z, si tunaona mara kuna namna fulani ya vijana wanaibuka ambao pia hawataki kunini Kutii au kuonesha nidhamu kwa wazazi na viongozi. Wamejibadilisha majina. Kwa mfano unasikia tu Generation Z, yani maana yake ni kizazi fulani hivi ambacho ni kwamba kinataka kuleta mapinduzi. Lakini nataka kusema ni kwamba ni muhimu sana nafasi ya wazazi tuione ni nafasi ambayo inaweza ikaachilia mema, inaweza ikaachilia mema. Na mema ambayo naizungumzia ni yale ambayo wameyavuna. Unajua katika ulimwengu tunaishi na kuondoka, tunapita. Hapa katika dunia hii tunapita. Sasa kama mzazi ametangulia akajifunza vitu vingi, alafu vile vitu asipoviachilia kwa wengine, yale mema asipoyaachilia kwa watoto, maana yake ni kwamba nini? Maana yake kwamba itakuwa ni hasara, itakuwa ni hasara. Kama umejifunza vitu vingi alafu unakaa navyo, unaondoka navyo kaburini, inakuwa haina maana. Lakini inawezekana wazazi wengine wanafanya hivyo kwa nini? Kwa sababu watoto hawana nidhamu. Watoto hawawatii, watoto hawawasikilizi, watoto hawataki kukaa chini ya wazazi. Watoto nao pia wanafikiri kwamba na sisi tumekuwa katika kanisa pia. Watoto nao wanajitumua kwamba na sisi pia tuna Roho Mtakatifu, na sisi pia tunaongozwa na Roho. Na yani hawataki kujitiisha au hawataki kuwasikia wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana somo hili linapokuja tuelewe linatusisitiza maeneo gani. Kila mtu kwa nafasi yake. Inawezekana mwingine ni wa mzazi wake wa kibiolojia kabisa, anamdharau, anamvunjia heshima au hana mahusiano naye. Kwa nini? Kwa sababu pengine ya mambo, information, taarifa. Inawezekana anaambiwa bana mzazi wako hakukutunza, au inawezekana kuna namna fulani walikorofishana na mzazi wake. Anaona kwamba mzazi wake ni nini? Ni mtu ambaye pengine si wa maana, anamchukulia poa. Lakini kuna mema ambayo kupitia mzazi wako unaweza kuyapokea. Na tulisema kwamba katika somo lililopita tulisema kwamba wazazi wakibariki, wakikubariki, wakizungumza baraka, baraka zinaenda. Ukiachana mbali tu na mema ambayo wanaweza kayaachilia katika namna mbalimbali ambayo tutaona sasa leo, lakini wakikubariki baraka inaenda. Ndio maana moja ya amri ambayo yenye ahadi ni hii ya kuwaheshimu baba na mama. Sema upate heri na miaka mingi duniani. Heri tukazungumza ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Basi nilikuwa tunataka nigusie kitu cha nyuma, lakini leo tunaenda kuangalia kipengele kinachosema mafanikio tunayoweza kuyapokea kupitia wazazi. Mafanikio tunayoweza kuyapokea kupitia wazazi. Na nasema hili makusudi kwa sababu sisi hapa inawezekana ukajiona kwamba wewe ni mtoto, au unaweza ukajiona kwamba wewe sio mzazi, au ukajiona kwamba kwa sababu neno hili linakuja kwa sababu wewe una wazazi. Lakini neno hili linazungumza na wewe au linazungumza na sisi kwa sababu sisi pia inawezekana tuna wazazi, lakini pia sisi ni wazazi, inawezekana ni wazazi watarajiwa kwa ambao hawana watoto. Bona. Kwa hiyo tunapoangalia somo hili linatuandaa sisi kuwa wazazi ambao Mungu amekusudia. Kwa hiyo mafanikio ambayo tunaweza tukayapokea kupitia wazazi. Na hebu nizungumze neno hili la mafanikio, kwa sababu neno la mafanikio limezungumzwa sana na watu wengi katika maeneo mbalimbali. Tunasikia ukitaka kufanikiwa fanya hivi. Mafanikio, mafanikio, mafanikio limekuwa neno ambalo linazungumzwa mara nyingi. Lakini tunapozungumza jambo au tunapozungumza term, tunapozungumza neno lolote, alafu tusipolipa tafsiri, maana ni kwamba ni rahisi watu kuweza kila mmoja kutafsiri kivyake. Kwa mfano tukisema mafanikio, kuna watu ukishamasema mafanikio hapa anaanza kufikiria maokoto, hela. Kwamba mafanikio ni hela, mwingine mafanikio ni nimejenga nyumba, nina gari. Yaani kila mtu kuna namna fulani ambayo ukisema mafanikio anaanza kutengeneza mtazamo huku ndani. Kila mtu ana mtazamo wake kuhusiana na mafanikio. Lakini katika ufalme wa Mungu au katika namna ya kimungu kuna mafanikio kwa jicho la kimungu. Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu kuna mafanikio aliyatazamia kwa mwanadamu. Kwa hiyo yale ndiyo yatatupa tafsiri sahihi ya mafanikio. Kwa sababu hata ulimwengu pia una tafsiri ya mafanikio. Na ndio maana tukisikia kitu cha mafanikio watu wanakimbilia, lakini bila kujua mafanikio yanayozungumziwa ni kitu gani. Na katika zama hizi tunaona mtu anaweza akawa na nyumba, akawa na gari, akawa na nini, ndio tunasema amefanikiwa.
Tunapima mafanikio kwa material, kwa vitu ambavyo vinashikika. Tunapima mafanikio kwa vile vitu alivyonavyo mtu. Na ndio namna ya dunia ambavyo inatafsiri mafanikio. Kwamba tutajuaje fulani amefanikiwa? Jamaa ana ndinga. Jamaa ana mjengo wa maana. Jamaa ana maokoto, ana hela za kutosha. Na tunaona hata kwenye mitandao wakati mwingine katika kizazi hiki ambacho kinasukumwa na tamaa au kinaendeshwa, kinavuviwa na tamaa za ulimwengu. Tunaona hata baadhi ya wasanii wakitaka kuonyesha kama wamefanikiwa, unaona wamepiga picha na mahela, wamepiga picha na ndinga la ukweli, mabati yale, of course ni wamepiga picha na nini, na nyumba, matofali yaliyopangwa vizuri na vigae. Yaani ndio tunasema huyu mtu amefanikiwa. Lakini je, Mungu anapotafsiri mafanikio, anatafsiri kwa maana ya Toyota Land Cruiser au anatafsiri kwa maana ya kwamba una mjengo sio wenye magorofa na nini, au anatafsiri kwa maana ya fedha? Kwa hiyo lazima tuelewe hivyo ili tunapoangalia mafanikio tusije tukapelekwa huku na huku na kwa sababu ya nini? Ya taarifa ambazo zinatufanya kuwa na kuyatamani mafanikio katika namna ambayo sio sahihi. Kwa sababu saa hizi kweli ukizungumza mafanikio watu wanazungumzia fedha. Na watu wengi ambao wana mafanikio wamekuwa wakijivunia kwa maana ya fedha, kwa maana ya fedha, kwa maana ya mali. Lakini niseme hivi, kwa mfano tuchukulie, mimi ngoja nichukulie tu tafsiri hivi, tuangalie, jaribu kuidadavua au tujaribu kuielezea hii namna ya dunia ambayo inaelezea kwamba mafanikio ni fedha. Kwa mfano kuna mtu, au mafanikio ni nyumba au ni gari. Kuna mtu anaweza akawa afanyi kazi, hana mambo, hana nini kitega uchumi chochote. Lakini pengine amepewa nyumba. Mtu ambaye amepewa nyumba tunasema ana mafanikio. Mtu ambaye amepewa nyumba, amepewa tu bana, amepewa labda na wazazi wake tuseme, au amepewa kama zawadi, akawa na mjengo wake pale mkali. Tunasema huyo mtu ana mafanikio. Au kuna watu wengine pia wanaweza wakapewa magari. Inawezekana ukapewa gari. Inawezekana pia kwa namna fulani ukarithi fedha za wazazi wako, au kuna namna fulani ukapewa hela. Sasa kwa tafsiri ya ulimwengu huu, je, mtu wa namna hiyo tutasema ana mafanikio? Ana mafanikio kwa sababu mafanikio ni kile ambacho Mungu katika namna ya kimungu. Tunapoyatafsiri mafanikio, Mungu anapoangalia huyu mtoto ambaye nimemuumba amefanikiwa, anachoangalia ni namna au ni kile ambacho amekuumbia ukifanya. Kufanikisha kile ambacho amekuumbia ukifanya. Kufanikisha kile ambacho amekuumbia ukifanya. Kwa mtu anapofanikisha kile ambacho Mungu amemuumbia akifanye, huyo mtu ndo tunasema nini? Katika namna ya kimungu, huyo mtu ndio amefanikiwa. Sasa ukifanikisha kile ambacho Mungu amekuumbia ukifanya, kuna matokeo ambayo huwa haya, yaani matokeo ambayo huwa yanatokea. Kwa mfano fedha au mali, unapotumika, unapofanya kazi, unapotenda kazi fulani, ni vitu ambavyo ni matokeo, ni vitu ambavyo vinakuja kwa sababu ya ile thamani ambayo unaiachilia katika ulimwengu. Ndio maana sio kila mafanikio au sio kila mtu anayekuwa na fedha, anayekuwa na utajiri, anayekuwa na, kwa maana utajiri wa magari, nyumba na kadhalika. Mtu wa namna hiyo kama hajavijatokana na lile kusudi la Mungu, maana yake mtu wa namna hiyo Mungu akimwangalia anaona sio mwenye mafanikio ambayo ni mafanikio kama tunavyoyatafsiri sisi katika namna ya ulimwengu. Kwa hiyo lazima tuelewe tafsiri ya mafanikio kwa sababu ni muhimu sana, hii kitu itatusaidia. Kwa sababu kuna wengine pia wanayatafuta mafanikio katika njia ambayo sio halali. Unakuta mtu mwingine anauza vitu ambavyo vinawaangamiza watu. Mtu anayeuza bangi, anayeuza madawa ya kulevya kwa mfano, anaweza akawa na mali nyingi. Lakini nini? Mali hizo tunasema huyu mtu amefanikiwa, lakini ya kweli amefanikiwa? Mtu anaimba nyimbo za matusi, anaharibu vijana na watoto. Wanakuwa na mtazamo wa tamaa kwa sababu ya nyimbo ambazo pengine anaziimba.
Alafu leo hii tunaangalia tunasema fulani ana mafanikio kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu ya kile alichokifanya. Yaani je, mafanikio tutayatafsiri hata katika namna hasi kama hivyo? Kwamba mtu anaweza akatenda kitu ambacho sio halali kwa sababu ana mali, ana fedha, ana majengo, ana utajiri, tunasema huyu mtu ana mafanikio. Yaani ndio hivyo kweli Mungu anatafsiri mafanikio? Haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo. Kwamba una mali sawa, una kila ambacho ulichonacho ambacho watu wanakitafsiri mafanikio sawa, lakini lazima tupime. Je, kimetokana na kile Mungu alichokuumbia ukifanye? Na niseme hivi, nazungumza hivi kwa sababu sisi vijana leo hii tunakuwa tunapenda kuwa kama watu fulani. Tunapenda kuwa kama watu fulani. Nataka niwe kama bilionea fulani. Nataka niwe kama mtu fulani. Lakini kila anachokifanya unakijua kwa usahihi. Na wakati mwingine tumekuwa katika makanisa pia tunawatolea mifano watu fulani kwamba kwa mfano mtu fulani, historia ya mtu fulani. Lakini niseme hivi, mafanikio ya mtu anayajua mwenyewe, anayajua mwenyewe. Kuna watu wanauza nafsi zao, wanauza nafsi zao kwa ibilisi ili wapate kile ambacho dunia inakitafsiri kuwa ni mafanikio, inakitafsiri kuwa ni mafanikio. Na katika hili hata Biblia imetuonya kwa habari ya nafsi, kwamba katika kitabu cha Marko 8:36 mpaka 38 anasema, kwa kuwa itamfaidia mtu nini kupata ulimwengu wote akapata hasara nafsi yake? Au mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Unaweza ukapata mali lakini ukawa umeuza nafsi yako. Unaweza ukapata magari, mabati yale yaliyokunjwa kunjwa na nini. Unaweza ukapata nyumba, matofali ambayo kimsingi utayaacha katika ulimwengu. Lakini nini? Umeuza nafsi yako. Kwa hiyo kikubwa tunapozungumzia mafanikio lazima tuyapime katika standard ya kimungu. Tuyapime katika namna ambavyo Mungu amekusudia mwanadamu afanikiwe. Hauwezi tu kuwa mtu kwa sababu ana gari, ana nyumba kali, ana nini, au ana hela ambazo tunasema ni hela, atuangalii chanzo cha ile hela, tunaanza kusifu huyu mtu ana mafanikio. Yaani hatuwezi kwenda kwa staili hiyo. Haiwezekani kama kanisa mtu pengine anafanya biashara ambazo pengine ni za ajabu, alafu anakuja anatuelekeza habari ya mafanikio kanisani. Wapo. Kuna namna fulani ambayo unakuta mtu anafanya biashara za ambazo zinakuwa zina mambo mengine ya kona kona, alafu anakuja anafundisha kwa habari ya mafanikio kanisani. Kwa hiyo ni muhimu sana. Tunapozungumza mafanikio, lazima tupate tafsiri ya mafanikio. Lazima tupate tafsiri ya mafanikio. Sio tu ufanikiwe watu, hey, pokea gari, hebe. Yaani kuna vitu ambavyo tumeshaviweka kwamba ndio. Lakini hivi ni vitu ambavyo tunavihitaji, vitendea kazi. Kwani mimi niseme hivi, ngoja nikuulize swali, niulize tu hili swali. Kwani kwa mfano mtu akiwa na, unajua kwa mfano ukienda nchi za wenzetu huko Ulaya wapi? Yaani kuna vitu ukimwambia mtu gari kwamba eti ni mafanikio, anakushangaa. Sasa hivi dunia ya leo uzungumze eti simu ni mafanikio. Hiki ni kitendea kazi, si ndio? Ni kitendea kazi cha kuwasiliana. Ni kitendea kazi cha kuwasiliana. Yaani hivyo ni vitu ambavyo tunavihitaji kuvitumia katika maisha yetu ya kila siku. Hata nyumba, ile nisema ni basic needs. Ni vitu ambavyo tunavihitaji. Tunahitaji food, tunahitaji shelter na clothes. Tunahitaji vyakula, malazi na chakula. Hivi kwa mfano, ngoja niulize swali. Hizo nguo kwamba ulivyovaa hivyo ndo mafanikio? Kwa nini tunasema mtu ambaye mwenye mjengo ndo ana mafanikio? Kwa hiyo lazima tuangalie vitu visitupe tafsiri ya mafanikio, kwa sababu kinachotupa tafsiri ya mafanikio ni utendaji kazi wetu, namna ambavyo tunaenenda, tunatenda na kufanikisha mambo, ndio kitapima kwamba huyu mtu. Kwa sababu kuna watu kwa mfano, hebu tuseme, tuzungumze tu ukweli, tumwangalie Yesu Kristo mwenyewe ambaye ndiye Bwana wetu. Hakuna sehemu ambapo imeonyeshwa kwamba Yesu alikuwa na mali alijenga. Hivi ushawahi kuona maandiko kwamba Yesu akajenga nyumba ya 5? Lakini kuna wachungaji leo hiyo kwamba mimi nina nyumba 7 hapa mjini, mimi nina sijui nini nini. Yaani tunaanza kuzungumza mafanikio katika namna ya vitu, katika namna ya vitu.
Kwa hiyo tukimwangalia Yesu mwenyewe, Yesu tena kuna sehemu moja akasema kwamba mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka nini ubavu wake. Hivi tunafikiri Yesu katika maisha yake hakufanikiwa hapa duniani? Hakufanikiwa hapa duniani Yesu. Hakufanikiwa hapa duniani. Kwa sababu kama Yesu hakuwa na material things au vile vitu ambavyo tunavitafsiri kuwa ni mafanikio katika ulimwengu wa sasa. Maana kama kuna vitu ambavyo hakuwa navyo alafu tunasema alifanikiwa, maana mafanikio tafsiri yake sio material. Kwa sababu material yana muda wake. Material yana muda wake. Mungu ametuleta hapa duniani, ili kufulfill, kutimiliza ile assignment au lile kusudi ambalo ameliweka ndani yetu. Ameliweka ndani yetu. Nilikuwa nazungumza tu kwa habari ya hii neno mafanikio, kwa sababu mafanikio, watu wamekuwa natafuta mafanikio. Natafuta mafanikio. Mtu mwingine akwambia maisha ni pesa, tafuta pesa. Yaani kuna namna ambayo imekuwa ina, kwa sababu tu ya tafsiri za ulimwengu kwamba ukiwa na pesa ndio mafanikio. Lakini kuna watu wana pesa kwa kuuza madawa ya kulevya, kuna watu wanauza miili yao, kuna watu wengine wanafanya mambo ya ushirikina katika biashara zao, wana maokoto kweli kweli, lakini unakuta pengine wamefanya mambo ya kishirikina, wameondoa maisha ya watu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya heshima ya machoni. Kwa hiyo tunapozungumza mafanikio, jamani, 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 hilo eneo lazima tuwe makini sana, hasa katika kizazi hiki au katika nyakati hizi za taarifa, information age, kwamba katika kipindi hichi watu ni rahisi kuangalia, yani ni rahisi kujionesha ikaonekana kirahisi. Mtu anaweza akapiga picha hapa akaposti, ameposti na vitu vyake, tunasema fulani amefanikiwa. Lakini ni muhimu sana lazima tupime mafanikio katika namna ya kimungu. Na hebu nitoke kwenye mafanikio hapa sasa, twende tukaangalie, kwa sababu nilisema mafanikio tunaweza kuyapokea kupitia wazazi. Tusipofahamu ni kitu gani ambacho tunaweza tukakipokea kwa wazazi kama mafanikio, kuna wakati mwingine tunaweza tukaenenda au tukachukulia poa, au tunaweza tusivipokee kwa wazazi. Kwa nini? Kwa sababu hatujui ni kitu gani ambacho tunatakiwa tukipokee. Na wakati mwingine unakuta watoto au sisi kama tutakuja kuwa wazazi, tukisikiza somo hili litatusaidia zaidi kuweza kujua hivi mimi kama mzazi mwanangu anatakiwa apokee nini kutoka kwangu. Inawezekana ukawa ni mzazi wa kimwili, lakini pia ukawa mzazi katika imani. Kwa mzazi mtu katika imani, kuna vitu gani ambavyo unatakiwa mtoto wako katika imani avipokee kwako kama baba, au mtoto wako wa kibiolojia, mtoto wako wa asili apokee nini kutoka kwako? Au wewe kama uko chini ya mzazi, mzazi wako unatakiwa upokee kitu gani kwake, alafu itahesabika kwamba ni mafanikio ambayo unaweza kuyapokea kupitia kwa mzazi wako. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana kwa wazazi, zazi kwa mtoto, mafanikio ambayo mtoto anaweza akayapokea kutoka kwa wazazi. Jambo la kwanza ni kupata ujuzi. Kupata ujuzi. Kupata ujuzi. Yaani mtoto anapokuwa, ujuzi wa kwanza ambao anaupokea ni kutoka kwa wazazi wake. Kabla kwa walimu, kabla kwa university, hizi vyuo na vitu mbalimbali. Tunaonaga katika namna ambayo tunaonaga familia za wafugaji, umeona eh? Tunaonaga familia za wakulima, lakini pia unaweza ukapokea hata vitu ambavyo ni negative. Kwa mfano kuna namna fulani unasikia familia fulani walevi kweli kweli. Tena na namna mbaya zaidi, kumekuwa na mafundisho sasa hivi kanisani kwamba wale wana laana za kurithi, lakini sio laana za kurithi. Mtoto akiona kama amekaa pale, anaona baba kila siku anarudi amelewa. Anaona kila siku mama pengine au mzazi anafanya ushirikina. Anaona kila siku baba au nani kuna vitu anavifanya ambavyo sio sawa. Pengine ameoa wake watatu, wanne, watano, anaacha huyu, anakuwa na watoto kule. Yaani lile jambo kwa sababu na mtoto anakuwa analiona kumbe ni kawaida. Na kwa hiyo mtoto anaweza akakua akafanya kile kitu. Tunaweza kwa namna fulani tukaanza kuweka mafundisho sasa kwamba hapo unajua kuna tabia za kurithi, za kupatiliza, sijui laana za kurithi, wale kule ni washirikina. Lakini ni mtoto anapokea kutoka kwa wazazi wake. Na hiyo ni asili. Yaani ni mtoto anapokuwa, mtoto mdogo anapokuwa, kitu cha kwanza anachojifunza lifestyle ya wazazi. Na hiyo ndio inaitwa ujuzi. Ujuzi. Na tukifahamu hivi, sisi kama wazazi au sisi kama watoto, lazima tutakuwa tuko makini. Nazungumza sasa haswa kama wazazi. Tutakuwa tuko makini na ni kitu gani ambacho watoto wanakiona kwetu. Ukiona mtoto ni mchafu, ukiona mtoto ni mchafu, anaenenda katika namna ya uchafu, angalia mazingira au familia aliyokulia. Yaani ukiona hata kijana fulani hivi, yani ile tabia ya usafi haiko vizuri, utajua tu huyu kwao ndo kuko hivi. Kwa sababu kama kuna namna fulani angekuwa amekulia mazingira ya usafi, kwamba uchafu kwao ni sumu. Yaani mtu wa namna hiyo, maana yake ni kwamba nini? Angekuwa anaenenda katika hali ya usafi ile ile sawa sawa na kule kwao aliko. Kwa hiyo kitu cha kwanza au mafanikio ya kwanza ambayo mtoto anaweza akayapata kwa wazazi wake ni ujuzi. Inawezekana pia hata sisi ambao tunahubiri injili, umemhubiria mtu injili akaamini injili, kuna namna fulani anaweza mtoto, hata namna ya vile ambavyo baba anaenenda, unakuta anaenenda, anamwiga ile culture. Kama baba yake kuna namna anaongeaga hivi, alikuwa anaongea, unakuta naye pia mtoto anaona kwamba ndio, yani inakuwa ndio namna ile. Kwa nini? Kwa sababu baba yake alikuwa anazungumza katika namna ile. Inawezekana kuna culture fulani ambayo amekuta au utamaduni fulani ambao amekuta mahali pale ambako alihubiriwa injili akalelewa. Utakuta utamaduni ule ule ndio anaenenda nao kama nini? Ndio lifestyle. Na hiyo ni natural, yani hiyo ni natural. Anayekuzaa, mzazi anayekuzaa na kukulea, automatically zile tabia zitaonekana kwa mtoto. Zitaonekana kwa mtoto. Na ndio maana hata waliotuletea injili, waliotuletea injili wa missionary, kuna namna fulani ambavyo injili ilivyokuja, ilikuja na culture, ilikuja na utamaduni wa kule ambako imetokea. Leo hii tunapouzungumzia Upentekoste, Upentekoste una American culture, una utamaduni wa Kimarekani. Kwa nini? Kwa sababu ulitokea kule au ulizaliwa kule Marekani. Kwa leo hii tunapoona Wapentekoste wa Marekani wanavyoabudu, wanavyoenenda, na tukiwaangalia wa huku tunasema Wapentekoste, kuna namna fulani ambavyo inaendana. Una drumming, kupiga drum, kupiga magitaa, namna hata namna ya muziki, kuna culture nini tumeirithi. Kwa nini? Kwa sababu katika namna ambavyo pengine ni ile tunasema uamsho wa Kipentekoste, ndio namna ambavyo inawezekana, kwa sababu umeanzia kule na waliokuja wazazi wa kule pengine wakaja wakaeneza injili huku, kuna namna ambavyo tumeiga hadi ile tamaduni yao. Hiyo ni natural. Hiyo ni natural. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kama wazazi tujue, au kama watoto tujue vitu ambavyo tunaweza tukavipokea kutoka kwa wazazi. Ni tumwangalie Yesu, tumwangalie Yesu. Unajua Yesu, moja ya kitu ambacho watu wengi tunakisemaga tu juu juu, lakini Yesu kabla ya kuanza kuhubiri injili alikuwa ni fundi seremala. Si mnajua Yesu alikuwa ni fundi seremala? Yesu alikuwa ni fundi seremala. Mpaka alipoanza miaka 30 ndo akaanza kuhubiri injili. Kabla ya hapo alikuwa yeye ni fundi seremala. Kwa nini alikuwa ni fundi seremala Yesu? Kwa sababu alikuwa baba yake Yusufu alikuwa ni seremala pia. Alikuwa ni seremala. Tukisoma, tukitaka kujua hiyo, tukitaka connect, kwa sababu kuna sehemu alisema huyu si mwana wa Yusufu yule seremala. Lakini pia kuna sehemu nyingine akasema huyu si. Tukisoma kwenye kitabu cha Marko 6:3 na 4 anasema hivi, ni wale watu wa kule Nazareti alikolelewa. Walikuwa wanasikia habari za Yesu, yale anafanya, alikuwa anahubiri. Sasa kuna watu wakaulizana, wakasema huyu si yule seremala mwana wa Mariamu, na ndugu yao si Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, na maumbu yake wote hapa petu. Walikuwa wanajaribu kumtafsiri Yesu, huyu si ni yule seremala, kwamba alikuwa anafanya kazi ya useremala hapa. Huyu si ndio yule seremala huyu? Sasa kwa nini alikuwa seremala? Inawezekana, sio inawezekana, ni uhalisia kwamba alikuwa seremala kwa sababu Ukiangalia kwenye kitabu hiki kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 13:55 anasema, nao walikuwa wanajiuliza katika namna ile, anasema huyu si mwana wa seremala. Ina maana Yusufu alikuwa seremala. Kwa hiyo Yesu ujuzi ambao aliuchukua wa kwanza ilikuwa ni kwa baba yake. Alikuwa kwa baba yake ambaye alikuwa ni mlezi. Alipata useremala kupitia kwa. Kwa hiyo hata sisi pia kitu cha kwanza ambacho tunaweza kukipata ni kwa wazazi, kwa wazazi. Mimi nakumbuka wakati tuko wadogo hivi, tulikuwa tunafundishwa biashara ya watoto ya wazazi, na wazazi wakati mwingine walikuwa wakiondoka wanaweza wakatuacha kwenye biashara. Tunakaa kwenye biashara ile nini kuifanya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama in case labda nisingekuwa na namna yote ya kupata labda pengine kuajiriwa na vitu vingine, inawezekana ningeanza kile ambacho mzazi wangu alianza nacho, ningekiendeleza mpaka pale ambapo ningeweza kukaa vizuri. Sasa ndio tuende kwenye nini, ile kitu inaitwa nini, passion. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Naona msijui mnasinzia kama ile kimya, ndio maana kidogo nimebidi niulize mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuelewe kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Ujuzi. Yaani mtoto anapokea vya baba au vya mama kwanza. Ni muhimu sana tuelewe hivyo. Na hili jambo tunalionaga hata kwenye nini? Familia zingine tunaweza kuona kwamba mbona mtoto alikuwa rais, I mean baba alikuwa rais na baba yake mtoto wake amekuwa rais. Wao wanapendeleana. Sio kupendeleana, ni kazi ambayo amejifunza kwa baba yake. Kama alikuwa anamuona baba yake anafanya mambo ya kisiasa akajifunza, ni rahisi yeye kuwa na ujasiri kufanya nini? Kuingia na yeye kwenye politics. Kama Yesu mwenyewe baba yake alikuwa ni fundi seremala, Yusuf baba yake aliyomlea. Kwa hiyo kama na yeye aliingia kwenye useremala, maana ndivyo mfumo wa maisha. Ukimwona mtu fulani ni rais kwa sababu baba yake alikuwa rais, usifikiri kwamba kupendelea tu. Kajaribu wewe kama unafikiri kwamba ni rais. Ndio ujuzi ambao ameupokea kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo na sisi pia ni muhimu tuelewe kwamba hayo ni moja ya mafanikio ambayo tunaweza kuyapokea kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo hili nimelisema makusudi ili sisi tunapowalea watoto wetu, Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, nayo hata iache hata atakapokuwa mzee. Ni muhimu sana tuwe makini vile ambavyo tunaviachilia kwa watoto. Usitegemee wewe baba au mama unafanya mambo ya ajabu alafu eti hutaki mwanao asiyafanye. Yaani wewe baba au mama unalewa, ni mlevi kweli kweli, alafu unategemea eti mtoto wako asinywe, eti unamkataza mtoto wako asinywe. Kwenye kanuni ya iji, kwenye kanuni, kwa sababu kama anamuona baba yake anafanya kile kitu, kwa nini yeye asifanye? Kwa nini asifanye? Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana sisi kama wazazi, kama hatupendi vile vitu watoto wetu wavifanye, tusivifanye. Tusivifanye. Unakuta baba ana wanawake huku na huku na huku, lakini akimwona mtoto wake anaanza tu kuchati chati, anakuwa mkali kweli kweli. Kwa nini unakuwa mkali? Kwa sababu kama unakuwa mkali, kama wewe hautaki ile tabia kwa mtoto wako, kwa nini unaifanya? Kwa nini unaifanya? Akasema yale ambayo mnataka watu wawatendeni ninyi, watendeeni vivyo hivyo. Alizungumza Yesu kwamba kama wewe unatoka na mtoto wa mtu, mtoto wako akidanganywa kule, inatakiwa nini? Usiumie. Kwa nini? Kwa sababu hata wewe mwenyewe haujatulia, unazunguka huku na huku. Kama unaharibu mtoto wa mwenzako, mtoto wako akiharibiwa, unaumia nini? Unaumia nini? Kwa hiyo yale ambayo hatutaki watoto wetu wayapokee, ni muhimu sana, ni muhimu sana tusiyafanye, tusiyafanye, kwa sababu ujuzi unaenda kwa watoto. Unaweza ukaenda ujuzi ambao sio sahihi, ukaenda ujuzi ambao ni sahihi. Yaani ni muhimu mno. Mnapigana kwenye ndoa, mtoto wako pia naye atampiga mwenzi wake. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaona baba akimpiga nini? Akimpiga mama yake. Akimpiga mama yake. Kama mama ana kiburi kwa mume wake, watoto vile vile watakuwa na kiburi kwa wame zao. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaona mama anamdharau nini? Anamdharau baba. Kwamba wanaona kumbe ni kawaida.
Usiniletee nini, usinitunishie misuli. Anafuata namna ile ile. Kwani kwa sababu alikuwa anaona, alikuwa anaona. Kwa sababu hiyo ni natural. Ujuzi unaenda kwa watoto. Na ni mafanikio ambayo watoto wanaweza wakayapata kutoka kwa nimezungumza mafanikio. Nimezungumza mafanikio, lakini pia inaweza kawa sio mafanikio. Inaweza kawa ni kikapita chochote, kitu cha mafanikio au kitu ambacho kinaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine ambalo tunaenda kuliangalia, mafanikio ambayo yanaweza yakapita, na hapa tutakaa kidogo afu tutamaliza. Mafanikio ambayo yanaweza yakapita kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto. Jambo lingine, baraka. Baraka zinaweza kupita kutoka kwa wazazi kwenda kwa, na baraka ni nini? Baraka ni mafanikio ambayo yako katika namna ya ahadi, yako katika namna ya maneno, ni yapo katika namna ya ahadi. Baraka ni mafanikio ambayo yapo katika yaliyozungumzwa katika namna ya ahadi, ambayo kama mtu atakaa katika ile njia ambayo yale maneno yamezungumzwa au katika zile kanuni ambayo yale maneno yamezungumzwa, yale mafanikio yanakuwa kweli. Yanakuwa kweli, yanakuwa halisia. Kwa hiyo mtu anapokutamkia baraka, maana yake kwamba anakutamkia mafanikio katika ile eneo ambalo amekutamkia. Kwa hiyo mzazi anaweza akaachilia baraka kwa mtoto, akaachilia baraka kwa mtoto. Na baraka ni mafanikio kama nilivyosema, ambayo yapo katika namna ya ahadi, kwamba anazungumza maneno ambayo kwako wewe umeyapokea kama ahadi, lakini ukitembea sawasawa na ile ahadi uliyoahidiwa, ukitembea sawasawa na ile ahadi ambayo amezungumza mzazi, ndio yanakuwa dhahiri kwenye maisha yako. Lakini inawezekana ukabarikiwa alafu usizione zile baraka. Biblia inasema kwamba sisi tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu. Lakini ile kwamba umebarikiwa, zile baraka ili zidhihirike katika maisha yetu, kuna namna ya kuenenda. Kwamba hakuna baraka ambazo zinaachiliwa pasipo na masharti. Kwamba baraka tu mtu atamke baraka afu ujiendee unavyotaka ufanikiwe. Hakuna utaratibu huo. Unapotaka kuona baraka za Mungu katika maisha yako, maana yake ni kwamba lazima uzijue njia za Mungu. Uzijue njia za Mungu. Hauwezi leo hii unataka baraka za Mungu zidhihirike katika maisha yako, alafu unafuata njia sawa sawa, unafuata namna ya ulimwengu huu. Njia unayoifuata utavuna njia, utavuna ya njiani ambako unapita. Kwamba haiwezekani maembe yako huku alafu wewe unapita njia hii utegemea utakuta maembe. Utakutana na miba huko, utakutana na matunda ambayo utakutana nayo. Kwa hiyo tunapozungumza baraka, baraka ni mafanikio ambayo yanakuja kwa njia. Sasa nataka tuangalie kitu ambacho ni cha muhimu sana, namna ya kubariki, namna ya kubariki. Kwa sababu katika hii namna ya kubariki hii tusipoijua pia kuna namna fulani ambavyo tunaweza tusiweze kuwabariki watoto wetu. Tusiweze kuwabariki watoto wetu. Kama mzazi, Biblia inasema barikini wala msilaani. Lakini kubariki ni unabarikije? Ni muhimu ujue kwamba ninaposema nabariki, ninabarikije? Na sasa hivi katika ulimwengu wa sasa tunaoishi, watu hawajui namna ya kubariki. Ndio maana kila mtu anaishia tu Mungu akubariki. Mungu akubariki bwana mpendwa. Mungu anibariki nini? Kwa sababu ukitaangalia Mungu anavyobariki, Mungu akibariki anazungumza kile ambacho anakibariki. Yaani haiwezekani tu kwamba Mungu akubariki bwana, ubarikiwe. Ubarikiwe. Yaani hata namna ya kubariki hatuifahamu. Lakini tukitaka kujua namna ya kubariki, tumwangalie Mungu mwenyewe anavyobariki. Lakini pia tutaangalia watumishi mbalimbali wa Mungu walivyokuwa wanabariki. Walivyokuwa wanabariki. Na hii itatusaidia sisi pia hata tunapokuwa wazazi, tunaposema tunawabariki watoto wetu, tuwabariki katika namna gani? Kwamba wewe tu sio unabariki kwa mhemko, kwamba kwa sababu amekupa kitu, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Wewe bariki wewe. Bariki wewe unatakiwa ubariki. Si umepewa kinywa cha kubariki? Bariki. Mtamkie mtu baraka. Ubarikiwe, nibarikiwe na nani? Wewe si unatakiwa unibariki. Bwana Yesu asifiwe. Nikizungumza hivi kidogo watu wanaona, sasa mbona nakohoa zile baraka zinazotamka zile hazijaenda au vipi? Inawezekana ni kweli. Yaani watu hatuoni zile baraka ambazo watu wanawakitika wanasema kwa sababu tu wasikie tu ubarikiwe bana, ubarikiwe.
Nibariki, niambie kile ambacho natakiwa nibarikiwe. Sema, kiseme. Mungu akubariki bana. Mungu ashanibariki kwa baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu. Nimebarikiwa kwa baraka zote za Kristo nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu. Sasa ukiniambia Mungu abariki, Mungu akubariki, mimi nishabarikiwa. Nitamkie wewe baraka zako ambazo nataka nibarikiwe. Kwa hiyo kuna namna pia kanisa au wazazi hawajui namna ya kubariki watoto. Hawajui namna ya kubariki watoto. Na nikisema hivyo kwa sababu utakuja kuona huku mbeleni kuna wakati ambapo Yakobo alimbariki Yusufu. Yakobo alimbariki Isaka. Alipombariki Isaka, zile baraka alizozungumza, mwanae akaja yule Esau mwingine akamwambia, mbona baraka nishazitoa? Yaani akasema basi hamna hata zingine zingine. Ina maana kwamba hizi baraka aliziandaa. Yaani Esau analalamika kwamba hamna hata baraka zingine. Akasema baraka zote, baraka nimeshambariki nani? Nimeshambariki mdogo wako ambaye amekuja kwa hila. Tutakuja kuona hiki kisa. Kwa hiyo kuna maana kwamba ni kwamba nini? Maana kwamba aliziandaa zile baraka. Kuna maneno aliyaandaa moyoni mwake. Akayaachilia, akayatua. Maana kwamba kama aliyatua, aliyatua kama mzigo, aliyatua, aliyaachilia. Ina maana ukija tena ile package haipo tena. Ile package haipo tena ndani. Sasa leo hii sisi wala hata haujiandai. Mhemko tu amekupa shilingi 20,000. Mungu akubariki bana mpendwa. Bwana Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tumwangalie sasa, tuangalie kwa Adam. Kuanzia Mungu pale alipoanza kubariki. Kwa sababu baraka au namna ya kubariki tunajifunza kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndio alianza kubariki. Alianza kubariki tokea pale mwanzo. Ukiangalia Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 28 na 30, anasema hivi: Mungu akawabarikia, akawaambia, Mungu akawaambia. Umeona? Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia. Yaani katika kubarikia huko kuna maneno aliyazungumza, akawaambia, akasema zaeni mkaongezeke, zaidi mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Anasema Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso ya nchi na nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu yatakuwa ndivyo vyakula vyenu, na chakula cha mnyama wa nchi na ndege na kila ndege wa angani na kila kitu kitambaacho juu ya nchi na chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo, ikawa hivyo. Umeona Mungu alivyokuwa anabariki kwamba zaeni mkaongezeke. Yaani Mungu baraka yake moja ya baraka ya Mungu kwa mwanadamu ni ongezeko. Ongezeko. Na ndio maana tunazaliana. Kama Mungu asingezungumza hivyo, zaeni mkaongezeke, hiyo ni baraka. Ndio maana tunasema mtoto ni baraka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitamka baraka ya kuongezeka. Alitamka baraka ya kuongezeka. Kwa hiyo mtu anapata mtoto pengine anaenda kutoa ujauzito, maana ni kwamba nini? Anakataa ile baraka ya Mungu. Anaenda kufanya abortion. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliposema zaidi mkaongezeke, akasema Mungu akawabarikia. Hiyo ni baraka. Mtoto ni baraka. Haijalishi amekuja kujaje. Haijalishi amekuja kujaje. Mtoto ni baraka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alibariki mwanadamu ili azae na kuongezeka. Na anasema mkaijaze nchi na kuitiisha. Kuitiisha dunia, kuitiisha ni baraka. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu. Unajua mwanadamu anaogopeka na kila mnyama, eh? Anaogopeka. Yaani mwanadamu by default ni mtawala wa ulimwengu. Anasema na mkaijaze nchi na kuitiisha na kuitawala na kutawala samaki wa baharini na kadhalika na kadhalika. Alizungumza vitu vingi hapo. Kwa hiyo nafasi ya utawala wa mwanadamu ni kwa sababu ya baraka ambayo Mungu aliizungumza. Sasa hapa alimaliza tu kwamba mbarikiwe jamani, mbarikiwe, nimeshawaumba mbarikiwe. Hakumaliza hivyo. Kuna maneno aliyazungumza. Alafu yale maneno yakawa mpaka leo. Tunaona watu wanaongezeka. Tunaona watu wanatawala ulimwengu huu. Ukiona watu wanafanya hivi ambavyo vinavyoonekana katika ulimwengu huu, ni kwa sababu ya baraka ya Mungu. Kwa sababu Mungu alizungumza haya mambo. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu, kwa maana kwamba vile vitu anavyovifanya kutoka katika ardhi, kwa sababu vitu vyote tunavyoviona hivi ni kutoka katika ardhi. Ukiona hii ni bati, chuma, hii yote ni madini, yote tunatoka katika ardhi.
Ukiona nguo hizi cotton, kama ni cotton watu wanapanda zile nini, zile cotton, lakini pia kuna madini pia ya plastic. Yaani katika kila kitu mwanadamu anavitoa chini katika ardhi. Ndio inaitwa nini? Zile elements. Zile elements zile madini, miamba na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alishambariki, aitawale nchi na kuitisha. Tawale samaki, watu wanavua samaki, watu wanawinda, si hata we mnyama ni mkubwa kiasi gani. Yaani mwanadamu anamkalisha. Nini? Kuna baraka ilizungumzwa. Kwa hiyo tunatembea katika lile neno ambalo Mungu aliliumba, alilisema tokea mwanzo. Na tukiangalia pia hata wakati wa Nuhu, na nasema hivyo ili kwamba tuweze kujifunza namna ya kubariki. Tunamwangalia kwanza Mungu. Wakati wa Mungu ametoka katika safina, hapa Mungu anambariki Nuhu. Anasema kwenye Mwanzo 9:1 mpaka 3. Anasema Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia maneno yale, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama katika wa kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho kilicho na uhai kitakuwa ni chakula chenu. Na kama nilivyowapa mboga mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote. Hata vyakula hivi tunavyokula, tunakula hatudhuriki. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu alitamka baraka. Ni Mungu alitamka baraka. Kwa hiyo zile baraka ambazo alizitamka kwa Adamu anazitamka tena kwa Nuhu. Kwa nini? Kwa sababu aliufutilia uumbaji, alimfutilia mwanadamu akawaacha wakina Nuhu na ndugu zake na watoto wake, si ndio? Kwa hiyo akatamka baraka kwamba ile jambo ambalo lilizungumza, kwa sababu hapo katikati alisema aligairi kumfanya mwanadamu, aligairi kama amemfanya mwanadamu. Ina maana kama zile baraka zile kama akazitamka tena kwa Nuhu. Kwa alitamka kile ambacho anataka kionekane. Na ndio namna ya kubariki. Unataka kwa mtoto wako kionekane kitu gani? Unakitamka. Unakitamka. Na tuendelee hapa, naona muda unakimbia ila tunamaliza. Kwenye kitabu cha Mwanzo 17:4-8. Alikuwa anambariki pia Abraham. Anasema wale jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako itakuwa Ibrahim, kwa kuwa nimekuweka wewe kuwa baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao. Anasema kuwa agano la milele. Akaendelea vitu vingi vingi hapa chini. Kwa hiyo tunaona Mungu anavyobariki jamani. Mungu anavyobariki anazungumza kile ambacho anataka kionekane katika maisha ya mwanadamu. Na kwa hiyo hata sisi tunaposema tunabariki, tusiishie tu kama ubarikiwe, Mungu akubariki. Kama unataka kubariki kweli, andaa hiyo baraka, andaa neno la baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tumwangalie sasa Isaka kwa Yakobo, Isaka, Yakobo na Esau. Tunaona kile kisa cha kwamba Isaka alikuwa na watoto wawili, alikuwa na Esau na Yakobo. Walikuwa ni mapacha. Esau alikuwa ni mwindaji, Yakobo alikuwa anapenda kazi za nyumbani. Kwa anapenda ni kazi za nyumbani. Sasa mzee Yakobo akataka ambariki mwanae wa kwanza ambaye alikuwa ni Esau. Lakini kwa sababu mama yake alisikia kwamba baba anataka ambariki nani? Ambariki nani? Esau. Na mama yake alikuwa anampenda nani? Alikuwa anampenda Yakobo. Kwa sababu ndio alikuwa anamsaidia kazi za nyumbani. Na tunaona hapa wakati kuna ile imefanyika, kuna trick ilifanyika. Nafikiri hivyo visa, iko kisa mnaweza mkawa mnakifahamu kwamba mamake aliposikia anatumwa kwenda kutafuta mawindo ili ambariki, akamseti Yakobo. Yakobo alikuwa anaogopa kwamba sasa baba akigundua kwamba ninadanganya, akigundua kwamba ninadanganya, hapa si nitavuna laana. Tusome hiki kisa jamani, tusome hiki kisa. Alafu hiki kisa kitatuleta katika fundisho la Kristo pia. Tutaelewa. Anasema kitabu cha Mwanzo 27 12 14 anasema hivi, alikuwa anamwambia mama yake sasa, anasema labda baba yangu atanipapasa nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu. Anasema nami nitaleta juu yangu laana na si baraka. Mama akamwambia, laana yako iwe juu yangu mwanangu, uisikie sauti yako tu, Enenda ukaniletee mwanambuzi. Asema akaenda akamtoa akamletea mamaye. Akafanya chakula kitamu namna ile apendayo babaye. Akaendelea akasema kwenye mstari wa 27 tunaona nani? Isaka akambusu sasa, akambusu Yakobo, kwamba kwa sababu alikuwa anataka a verify, alikuwa anataka ajue kwamba je, huyu ndio Esau mwenyewe, kwa sababu macho yake alikuwa tayari yashafifia. Akambusu, asema naye akamkaribia akambusu. Akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu nzuri ya mwanangu, ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu akupe umande wa mbingu na manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Anasema mataifa wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Anasema atakaye kulaani alaaniwe na atakaye kubariki abarikiwe. Umeona baraka hiyo alizungumza. Alizungumza kwa mtoto wake yale ambayo anataka ayaone, au yale ambayo alikuwa ameweka ndani yake, yale maneno alikuwa ameweka ndani yake. Lakini kuna kitu hapa ambacho watu wengi tunakipitaga tu juu kwa juu. Wakati Yakobo anaogopa kwenda kufanya ile nini, ule udanganyi, ile trick, ile hila kwa baba yake. Mama yake akamwambiaje? Kama akikulaani, laana yako ije juu yangu. Laana yako ije juu yangu. Na katika Kristo sisi hapa laana, yeye alibeba laana yetu. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwamba alilaaniwa kwa ajili yetu. Kwa hiyo kumbe katika kanuni kwamba kama mama yake alizungumza hili neno kwamba laana yako ije juu, na hata wale Mafarisayo pale kwa Pilato walisema damu yake ije juu yetu na watoto wetu. Watoto wetu. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo kama angelaani ile laana ingefuata mama yake. Kwa sababu mama yake ndivyo ambavyo alitamka yale maneno. Mama yake ndivyo ambavyo alitamka yale maneno. Lakini nachotaka kusema nini? Nachotaka kusema ni namna ambavyo alimbariki mwanae. Kwanza aliyaweka maneno ndani yake. Tunaona hapa Esau aliporudi akagundua kwamba mdogo wake amechukua zile baraka. Alikuwa akilalamika, akamwambia maneno haya babake. Anasema Esau akamwambia babaye kwenye mstari wa 38, akamwambia babaye, huna mbaraka, una mbaraka mmoja tu baba yangu, unibariki na mimi nami yeye baba yangu. Esau akapata sauti yake akilia. Anasema Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Anasema kwa upanga wako wewe utaishi na utamtumikia nduguyo, na utakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo. Alizungumza masalia, hayo ni masalia, kwamba ile package yote ile alishamwachia. Sasa haiwezekani mafahari wawili wakaa katika zizi moja, kwamba lazima huyu mmoja amtumikie mwenzake, kwa sababu ile package nzima alishaiacha. Kwamba angezungumza maneno yale yale angezalisha ugomvi mkubwa, kwamba madume mawili haiwezekani, yani haiwezekani. Kwa hiyo akasema lazima wewe utamtumikia, kwa sababu ile package, yale maneno alishayazungumza, alishayasema, na hawezi kuyafuta. Hawezi kuyafuta kwa sababu alishakula na akasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninataka sema ni namna ya kubariki watoto. Tunapotaka kubariki watoto lazima tujiandae, tunaangalia, tujue kwamba huyu mtu Mungu amemuumba kuwa nani, kufanya nini. Amemuumba katika ulimwengu kufanya nini, na kitu baraka gani ambayo itarahisisha kile ambacho ninamtamkia kitaweza kurahisisha nini ile kusudi la Mungu katika maisha yake. Na namalizia hapa, tunaenda kuangalia nafasi ya mzazi ni ipi. Nafasi ya mzazi ni ipi katika maisha yetu au katika ulimwengu huu? Nafasi ya mzazi ni mtengeneza njia. Kwa nini mzazi ana nafasi kubwa sana ambayo tunatakiwa tuiheshimu, au tunatakiwa tuione kwamba ni ya muhimu, au sisi tunapokuwa wazazi tujione kwamba sisi ni watu ambao tumepewa dhamana kubwa kwa watoto wetu.
Kwa sababu unapokuwa mzazi unakuwa ni mtengeneza njia, kwamba Mungu amekuamini upitishe kusudi lake, upitishe mtu ambaye atakwenda kuliishi kusudi lake. Kwa hiyo unapopata mtoto maana yake ni kwamba umetengeneza njia ya la mtu kupita, ambayo yule mtu ataenda kuliishi kusudi la Mungu. Kwa hiyo mzazi ni mtengeneza njia. Tunaposema mzazi kifupi kabisa ni mtengeneza njia. Kwa hata baraka anazoziachilia ni namna tu ya kutengeneza njia ya mtoto. Anapomzaa na kumlea ni kwamba nini? Anatengeneza njia ya mtoto kuachiliwa. Kwa hiyo unapopata uzao, maana yake kwamba Mungu amekuamini kwa ajili ya kupitisha kusudi lake. Na kingine pia nimalizie hapa. Kwa nini mtengeneza njia, sifa za mtengeneza njia? Mtengeneza njia anaweka msingi. Anaweka msingi. Kuna vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo lazima uviache kwa mtoto. Au sisi kama watoto, kuna vitu ambavyo tumeshavipokea kutoka kwa wazazi wetu. Kwa nini? Kwa sababu mzazi ni mtengeneza njia. Na mtengeneza njia, sifa ya mtengeneza njia, anaweka msingi. Tukiangalia wanapotengeneza barabara, kuna namna fulani wanapasua miamba, kuna namna fulani wanaweka mazingira, wanayajaza mazingira vizuri, wanaweka mazingira ya kutengeneza nini? Kutengeneza njia. Kwa hiyo ile ni nini? Ule ni msingi ambao utaendelea kuwa vizazi na vizazi. Kwa hiyo hata sisi unaweza ukasema hujajifunza vitu kwa mzazi wako au kuna vitu hujavipata kwa mzazi wako, lakini niseme ukweli kwamba inawezekana hauvioni, lakini watu wanaweza kukuangalia wasema huyu mtu anaenenda kama baba yake, huyu mtu anaenenda kama mama yake, huyu mtu anafanana na baba yake, namna anavyoongea, namna anavyotembea. Wewe unaweza usi note kwamba hivi mimi nimejifunza kitu gani kwa wazazi wangu, au huwezi kuvi break down ukaviandika, lakini kwa watu ambao wanamjua baba yako, wanamjua mzazi wako, wakikuangalia wanajua tu huyu mtu. Na sasa hivyo nataka niseme hivi kwamba sisi hapa baba yetu katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu tuna wazazi katika imani ambao kupitia injili wametuzaa, lakini Mungu ni baba yetu wa asili, kwamba sisi roho zetu za ndani, roho zetu zimetokana na yeye. Na wakati mwingine tunasemaga tuna baba wa kiroho, inaeleweka kwamba ni wazazi wetu katika imani, lakini baba yetu wa kiroho ambaye ametuzaa katika roho zetu ni Mungu. Ni Mungu. Wazazi wetu katika imani wametuzaa kwa njia ya imani. Paulo alikuwa anawaambia watoto wake kina Timotheo kwamba ni wanangu katika imani. Na kwa hiyo na sisi pia tuelewe kwamba baba yetu ni nani? Baba yetu ni Mungu. Na ndio maana Mungu akajitambulisha au akatufanya kuwa watoto wake kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapojiangalia sisi, maana yake ni kwamba tunapokuwa watoto wa Mungu, maana yake katika roho zetu ni lazima zifanane na yeye. Na zinafanana na yeye katika namna gani? Kwa sababu tunajifunza kwake. Tunajifunza kwake. Tunapomsikia Mungu anavyofanya, tunapomsikia Mungu anavyotenda, tunapomwangalia Mungu katika maandiko, katika mafundisho, maana yake ni kwamba nini? Maana yake kwamba zile sifa za Mungu zinakuwa ndani yetu. Zile roho yetu itakuwa wakati mwingine inapingana na miili yetu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu akasema roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa nini? Kwa sababu roho yake ilikuwa tayari kutimiza ile kusudi la Mungu, ila mwili wake ukawa unapingana na roho yake. Kwa hiyo tunapokuwa tunajifunza kwa Mungu, tunatengeneza msingi imara, msingi imara ambao utatusaidia kuweza kutembea katika njia yake. Kwa hiyo msingi wa somo hili, tumwangalie Mungu kama baba. Tumwangalie Mungu kama baba. Mungu ni baba yetu. Kwa nini? Kwa sababu roho zetu zimetokana na yeye. Tulipozaliwa mara ya pili, tulizaliwa kwa roho, kwamba roho zetu zilifanywa upya. Kwa hiyo kama roho zetu zilizaliwa upya, manake aliyetuzaa ni nani? Aliyetuzaa ni Mungu mwenyewe. Sasa kama ametuzaa mwenyewe, maana kwamba tunahitaji malezi. Tunahitaji malezi katika kumjua yeye na kuenenda sawasawa na yeye. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana katika maisha yetu ya imani. Tunapoishi tuelewe kwamba wazazi wa ulimwengu huu wanaweza wakaathiri namna ambavyo lile kusudi ambalo Mungu ametuumbia kulifanya. Kwa baraka zao wanaweza wakatengeneza mazingira ya sisi kutenda vyema. Kwa baraka zao au kwa mafundisho yao yanaweza katufundisha na kutuandaa na hata tukafanikiwa katika maisha haya. Lakini pia tuelewe kwamba tunaye Baba yetu wa mbinguni ambaye anatufundisha siku hadi siku, kama wazazi wetu wa mwilini wa asili wanavyotufundisha. Lakini Mungu pia anazungumza na sisi kila siku. Ili nini? Zile tabia za Baba, zile tabia za asili za Baba yetu zidhihirike katika maisha yetu. Kwa hiyo haitoshi tu kwamba umemwamini Yesu Kristo, haitoshi tu kwamba umezaliwa upya katika Kristo Yesu, ila ni muhimu kuelewa kwamba zile sifa za Baba yetu zinatakiwa zidhihirike ndani yetu, na zitadhihirika kwa kukubali kulelewa, kwa kukubali kujitiisha katika neno lake, kwa kukubali kusikia mafundisho. Ndivyo ambavyo tunaweza tukawa ni watoto wa Mungu katika namna ya picha ya muonekano kabisa. Akasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana. Kuna uwezo ambao tunatakiwa tuupokee kwake. Tuna uwezo ambao tunatakiwa tuupokee kwake. Uwezo huo unatokana na neno lake, kwamba neno lake linatuwezesha tunapozaliwa upya, tunapompokea, kuna uwezo ambao anatupa, ambao ule uwezo unatuwezesha kufanana naye. Na uwezo wa Mungu siku zote ni neno lake. Mungu kwa neno lake aliumba ulimwengu. Mungu anavyotenda kazi, anatenda kazi kwa neno lake. Mungu anachokisema kinakuwa. Mungu anachokisema kinakuwa. Kwa hiyo neno lake ndio linatufanya ile nuru ya Kristo iangaze ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Piga kinanda bado haja. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana sisi kama watoto wake, sisi watoto wake tuweze kufahamu kwamba anatupenda na anataka tufanane vile ambavyo alivyo yeye. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, nakushukuru kwa neno lako hili ambalo umesema na sisi leo. Ninaamini Bwana unatuandaa kuwa wazazi ambao umewakusudia tangu mwanzo, kwamba japokuwa tumeokoka, japokuwa tumeamini Injili, lakini yatupasa pia tuishi maisha yale ambayo Bwana umetuumbia tangu awali, kwamba tunapokuwa wazazi lazima pia tuwabariki watoto wetu. Lazima tuelewe kwamba watoto wetu wanajifunza kutoka kwetu, kama vile ambavyo sisi tulivyozaliwa katika wewe tunajifunza katika wewe, ndivyo ambavyo watoto wetu pia ambao tumewazaa katika namna ya mwili au katika namna ya imani wanajifunza kwetu katika namna ya mwenendo na utamaduni wetu. Ninakushukuru Mtakatifu kwa sababu neno hili ambalo umezungumza na sisi limetuandaa na linatusisitiza kwa maana ya kuheshimu nafasi ya wazazi katika maisha haya. Utukufu na heshima Baba na kurudishia wewe kwa ajili ya neno lako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba,